Nyama ya ulimi utaamua wewe unataka kuila kwa mfumo gani. Nyama ya ulimi unaweza kula kwa kuchemsha, ukaipiga zako supu. Nyama ya ulimi lakini vile vile unaamua ukaichoma ikawa kama nyama choma. Nyama ya ulimi unaweza ukaamua ukaikaanga kwa mafuta. Lakini nyama ya ulimi unaweza ukaipika tu fresh, ukapika rosti lako fulani hivi. Kuna wale wamba pia wanaweza kulitengeneza kange la nyama ya ulimi. Ulimi ni vile vile ambavyo utaamua wewe unataka kuutumia vipi. Sasa matumizi ya ulimi wewe ndio unaamua utumie vipi, kwa wakati gani na sehemu gani. Mimi sitaki kukufundisha wapi kwa kutumia, maamuzi ni yako. Vipi ukigombana na mtu, ulimi wako unautumiaje? Alafu ukimpenda mtu unautumiaje huo ulimi? Umempenda mtu unabadilisha mpaka sauti, ni namna ya kucheza na ulimi. Ulimi wako wewe una matumizi mengi sana, sitaki kukwambia mengine. Nyama ya ulimi hii hapa kwa hewa. Saa 3 kamili nitakuwa ninatoka humu ndani, tuko sehemu ya 26, nyama ya ulimi live now ipo kwa hewa. Mimi naitwa Mr. Simulizi, ukiniita hivyo nakuja kosea sana. Welcome to the show, Mr. Cyril in our house. Wiki iliyopita kwenye simulizi yetu, Bibi Vanilla alikuwa ameondolewa nyumbani, amefukuzwa na mume wake. Aende nyumbani kwanza, hasira zake zikipoa, maisha atamrudisha nyumbani. Lakini kwa sasa hivi bado ana hasira sana. Kisa alimfumania kwa mwamba Brai. Brai anakiri kwamba mimi sikufanya naye chochote, licha ya kwamba ulimkuta chumbani kwangu akiwa amevaa kanga tu, lakini mimi nilikuwa sijafanya naye chochote. Kaomba msamaha sana. Lakini jamaa pale alikuwa kama kasamee fulani hivi hospitali. Mara baada ya Vanilla kuwa amezimia, amepelekwa hospitali na manesi wakapambania, akarudi kwenye hali yake. Lakini mara baada ya kurejea, manesi walijaribu kumweka sawa pia maisha, amsamehe Vanilla, kwani kile alichokifanya kilikuwa kinatokana na hasira tu, lakini bado haikusaidia. Vanilla huyo huyo aliyosamehewa alifika nyumbani, alijaribu kujituni, ajirudishe awe mwanamke bora, au mwanamke ambaye hakuwahi kuwaza kumsaliti mume wake. Katengeneza mazingira yote, kama mapishi alianza kubadilisha, kayapeleka kwenye mazingira ambayo huwezi kuzania ni mwanamke huyo huyo ambaye hajaenda kusomea hotel management ndio anapika vyakula vizuri namna hii, lakini bado ikusaidia. Chakula peke yake hakitulizi maumivu yaliyosababishwa na mapenzi. Ilishindikana kabisa. Mwamba alikuwa kila akifikiria, da, nimechapiwa. Moyo ulikuwa unamuwaka mithili ya kwamba anatamani kupiga namba za zimamoto waje na gari waizime moyo wake, maana unalipuka mno. Lakini mambo hayakuweza kuzima. Akaona isiwe shida, akamruhusu. Vanilla kafika nyumbani, baba yake akamwambia, mwanangu, nini kimejiri? Sikuelewa. Akamwambia, baba, tafadhali naomba niache kwanza nipumzike, kichwa changu kipoe. Akamwambia, mwanangu, bado nina maumivu ya kumzika mama yako, naona kuja kuniongeza maumivu mengine. Kuna nini kimetokea? Tafadhali niambie. Lakini Vanilla hakuweza kuzungumza, ilikuwa bado ni changamoto, ana maumivu makali. Anakumbuka kwamba ninarudi nyumbani ambako baba amebaki yeye, mama amefariki, na mimi bado nimerudi, nimetimuliwa na nina ujauzito tumboni. Ndoa yangu yenyewe ndio kwanza, hata mwaka haijamaliza. Akasema, oh my God, baba, naomba niache kwanza nipumzike, nikiamka naweza nikawa na nguvu za kuzungumza. Hapa nilipo sina hata nguvu. Baba alikuwepo ameacha pombe kabisa toka kifo cha mke wake ambaye ndio mama Vanilla, lakini siku hiyo ilimlazimu anywe, pengine anaweza akamsikiliza mwanaye. Alienda kilabuni, kwenye klabu cha pombe ya kienyeji pale kijiji cha Igagala. Bwana alikunywa pombe siku hiyo kama anakunywa maji. Watu wakajua labda aliimisi kwa sababu hajanywa. Alishindwa kuinuka siku hiyo, ila watu walitambua kwamba labda anajaribu kutuliza ile machungu ya kumpoteza mke. Kumbe stress nyingine zimekuja, ambaye ni Vanilla karudi nyumbani. Alafu moja kwa moja akashindwa kumwambia kabisa baba yake. Jamaa wenye huruma zao na mapenzi yao mema walimchukua mzee wakarudi naye mpaka nyumbani, akashangaa amefika pale anamkuta Vanilla ndani. Akauliza, vipi tena babangu amekuwaje? Akasema amekunywa pombe mpaka amekuwa hivyo. Akauliza, huwa yuko hivyo? Akasema hapana, leo kwa mara ya kwanza ndio tumeshuhudia na kunywa pombe.
Ameacha kabisa. Akagundua huyo sababu ni mimi. Akasema basi mwacheni. Vanilla alitenga maji ya moto ya vuguvugu sana, akayatengenezea, akaweka na chumvi, akamsugua miguuni baba yake akitumia limao pia. Sijui tiba aliipata wapi, lakini ilimsaidia babake, kama alianza kupata kumbukumbu na fahamu. Baadaye akainuka akamwambia, mwanangu, nilikukumbuka sana, nashukuru umekuja kunitembelea. Akamwambia, baba, naomba ulale, asubuhi tutazungumza mimi na wewe. Nilikumbuka sana babangu, najua mengi yapo ya kuzungumza mimi na wewe, na yako mengi pia ya kunishauri. Inawezekana mimi nikawa mkosaji, lakini sijamkosea kiasi hichi mume wangu ambacho amenifanyia. Kamuuliza, kwani amekufanyia nini? Anambia kanirudisha kwanza nirudi nyumbani. Kwa hiyo nimeshangaa pia hajakupigia wewe simu kukupa taarifa, lakini naomba baba ulale, kesho tutazungumza.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.